Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Guys, I'm not happy kwa sababu unaona hii story sasa inaendelea na inazidi kumuumiza hata huyo mama mjane mwenye ameachwa. Guys, kama we haujafiliwa basi haujui uchungu wa kulia. Kama we haujafiliwa na ule mtu mwenye unamuhisi haujajua uchungu. Kuna huyu mwanadada mwenye amejitokezea mwenye anasema alikuwa ni sijui ni side chick ama ni side matara, mwenye alipiga picha na yeye na Kelvin enzi zake za uhai. Sasa wewe mwanadada hukujitokezea wakati huo, mpaka wakati huu ndo mtu amekufa, eh? Bibi analia, anaumia, ameachiwa majukumu ya watoto kuwalea, ameachiwa huyo mama na baba wenye hawajiwezi, angalia atawaangalia vipi juu hawajiwezi. Na wewe nao umeenda jitokezea, nao unasema kwamba ulikuwa wewe ni mwanamke wa nini wa Kelvin. Mbona kujitokezea pakiwa hai? Nimejua adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Adui ya mwanamke ni mwanamke tu mwenzake. Sawa sawa. Wakalenjini muna kiti chenu hapa nilipo. Nataka tuambiane tu kweli, Wakalenjini, mutapoteza watoto wenu mpaka lini? Ulewe mtoto akujeng'ang'ana kukimbia we akifika mahali vyake, akienda tu kupewa hiyo medali, akirudi tu nchini, mara unasikia amepata accident, mara unasikia ameshikwa kuchanganyikiwa akajirusha kwenye ghorofa akakufa, mara unasikia ameuawa katika nyumbani kwake, mara unasikia ameenda kula sijui tumbo likafura akafariki. Nyinyi wacheni waambie kitu kimoja, edha mtakubali ama mtakataa, uchawi uko. Mnanielewa vizuri? Uchawi, mimi na hii umri wangu hapa nilipofikia, nimeona mazito, ni vile tu huwezi ukaiona akitembea, lakini wacheni tu niwaambie ukweli, uchawi uko. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, omba sana. Kama wewe nawe ni Muislamu, soma Qur'ani vizuri. Navo kama wewe unapenda waganga, basi wewe waambie wao waganga wako wakusimamie sana. Kwa sababu gani? Uchawi upo. Hatutakiani mema. Hatutakiani mema kabisa. Huyu kijana alikuwa anakuja vizuri, ha? Akaonekana huyu anishinde, huyu anishinde, ha? Anishinde, achukue, aende akashinde, akuje asimamie familia yake, asaidie familia yake. Kwa wakasema kudadadek ni ajali. Ajali which? Ajali which? Ajali gani? Ajali gani? Ukweli usemo. Huyu jamaa alikufa hata kabla ya hiyo ajali, ama kuna dawa aliyowekewa aka lose control, ndio hiyo accident ikafanyika. Mnanielewa vizuri? Mathiri, edha kuna chakula alipewa ama kuna tuseme kama ni harufu fulani iliyowekwa ya yeye kulose control wakati anaendesha. Mnanielewa? Ama aliuawa hata before your accident happened. Kwa sababu ukiangalia hiyo accident si kwamba eti hiyo gari iliangukiwa na kitu hivi. Na hii gari haikupenduka kama ile ya kina Baba Mona. Mnanielewa vizuri? Mnajua kuna vifo vingine itabidi tukae chini tu discuss kwanza. Before tuanze kukoropokwa hivi, rest in peace, tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. Ehe, ulimpenda wewe, Mungu hajampenda zaidi. The age of 24. The age of 24 years alipendwa na nani? Investigation guys ni ifanywe, la sivyo tutapoteza wengi na kupoteza, kwa sababu huyo hadui ako tu kitini saa hii amekaa, anawachanganya akili, munachanganyikiwa tu. Saa hii kila mtu amepata contact. Kama YouTube ni kuwalipa zimewalipa, kama ni akaunti zingine kuwalipa kwa sababu ya kufanya content zimewalipa.
But fikirieni, after huyo amezikwa, ni nani atashikwa? Kwa sababu yeye mwenye kuwa bado anaendelea kuua tu, na mnaona kabisa evidence ziko wazi. Ha? Mtu wakati mwenzake ameshinda hakuwahi kumwambia hata congratulation, hakumwambia hata hongera. Lakini saa hii mtu umefariki, umeambiwa tu amepata accident, na tuma rambirambi. Watuma wa nchi gani iliyosahaulika? Hizo rambirambi zilikuwa zinatumwa wapi? Na mwenye alituma hizi rambirambi, mbona hakutuma hiyo congratulation wakati mwenzake akishinda? Lakini tumefungwa tu, tumefungwa vitambara vyeupe, hatujui tupelekwe nchi gani. Ndipo sasa mtakuwa tunazikana kila kuchapo. Vijana wadogo wadogo ndio watakuwa nazikwa sasa. Nakuwa nazikwa. Nimependa sana guys kauli ya Jalas. Jalas ameongea kitu cha maana sana. May God bless that boy. Mwenyezi Mungu amuweke maisha marefu. Amesema ukweli. Kama ni investigation ifanyiki, babake mwenyewe anashuku kifo cha mtoto wake, hajakiamini. Kuna kitu kiliendelea nyuma ya huko tentini huko. Jamani, ha? Kelvin mulimuua. Wakalenjini tuambiane tu kwa uzuri. Tujadiliane kwa uzuri. Kelvin aliuawa. Kelvin aliuawa. Huyu kijana nasikia ananiumiza roho yangu kwa sababu hata siamini. Guys, mimi siamini. Huyo mwanamke kama kuna mara alikuwa anasema kwamba tulikuwa tumeagana next week niende nikatoe tithe, niende nikatoe fungu la 10. Anaenda hivyo tu, amekufa hivyo. Amekufa tu hivyo. Kesho na kesho kutwa kukiinuka tena mwingine mkimbiaji wa bidii na yazikwe. Mko hapo tu kuweka ma rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace where? Hakuna cha rest in peace hapa. Huyo hata akizikwa azikwe, lakini tutabakia kusimama kweli kwamba aliuawa. Kuna ukweli uko nyuma ya tent. Huyu jamaa alitolewa kafara. Kama sikutolewa kafara, aliuawa before hiyo ajali ifanyike. Tuwekane wazi hapa, hakuna mtoto. Niliwaambia mtoto ni chini ya miaka 18. Sisi sote watu wazima, kinachoendelea tunakitizama. Mimi yani nakwambia hizi siku tatu zote mimi nimebakia tunatizama. Yani nimekuwa tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, lakini sielewi. Sielewi. Mimi sitaomboleza nikilia tu peke yangu, nikihuzunika tu, wakati unaona kabisa kitu kilichofanyika kiko tu wazi. Guys, tutakuwa tukipoteza watoto wetu mpaka lini? Tutakuwa tukipoteza watoto wetu mpaka lini? Kwa sababu huyu saa hii mtashindana, date 24 itafika, mtazika, atasahaulika. Once umezikwa, saa hii ana trendi kwa sababu bado ako mochari, lakini wakati atakapozikwa basi anasahaulika. Ndo imeenda hivyo. Mwingine naye anajitokezea anasema nataka nisimame na taifa langu la Kenya. Kila mtu anapenda Kenya guys. Nataka nionyeshe taifa langu la Kenya. Nipo, anajitahidi kabisa kukimbia. Naye aende akachukue zawadi, arudi, tuambiwe naye amelala hakuamka. Itakuwa design ni hiyo, ni ajali, ameanguka, ameuawa, amelala hakuamka. Hiyo ndo biashara iliyoko. Guys, nataka tuambiane ukweli. Huyu Kelvin Kiptum aliuawa. Kwa hivyo tuende mbinguni, tushuke duniani, muende wapi? Mkiambiwa ukweli hivi mnakimbilia kushtaki. Wakati wa Baba Mona mlibakia, tutaenda kushtaki Matido, tueleze vizuri mwenye alitua. Wakati wa kuzikwa Baba Mona sisi alikataa. Niliwaambia nyinyi, niliwaambia mimi niko hapa, mimi ni profesa wenu. Nikiprofesa niliwaambia mtu wa kuuawa anajua, anajulikana. Niliwaambia, hebu sitaki watu wengine wasikie. Sitaki ya kuchini niwaambie kitu kimoja. Munaona mtu mwenye amefanya Siku zake za kufa zilikuwa hazijafika. Kuna kuanga na ishara, kuna kuanga na ishara, huwa kuna kuanga na ishara zinatokea wakati anazikwa. Zile ishara huwa lazima zitokee. Zikitokea hizo, mnajua basi jamaa, edha wakati akuzikwa sanduku mmelipima vizuri lisifike, lisimtoshe, ama kaburi mmelichimba lisifike, ama aanze kulia, tokwe na machozi. Wengine wanatokwa kabisa na machozi ya damu. Nanielewa vizuri? Au Waarabu sitaki wasikie juu hata watafikiria mimi napenda uchawi. Kwa hivyo naona mmenielewa vizuri, ni hivyo. Kwa hivyo hizi dalili za huyu jamaa ni za kuuawa guys, ni za kuuawa.